Bernard, Conspic Automobile, mambo inaendeleaje?
Mambo inaendelea tu, tunajaribu jaribu biashara.
Watu wanaleta leta magari ama bado
Watu wameanza kuleta, mambo ya mafuta imeisha.
Sasa tunaona vita imeisha.
Alafu tena pia bei inapunguka. Biashara inaanza kushikashika.
So biashara kama itaanza itakuwa sawa.
Biashara itakuwa sawa tu, lazima tukuwe na imani, unajua.
Hii chai ya jioni unajua naye ni safi. Hii unajua ni dawa. Hii inasafishaga kila kitu kwa mwili. So mtu yangu Alfred, uko top? Haya. Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. For those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell. After you have touched the subscription bell, YouTube will be automatically notifying you when we upload our latest video. So today we have on our bench Bernard Ongeso. Huu unajua si mgeni kwa FJ Media, huu ni mchambuzi. Welcome Bernard Ongeso. So before we start our topic of today, just touch the subscription bell.
Asante sana.
Then after you've touched the subscription bell, YouTube will be automatically notifying you when we upload our latest video. Bernard Ongeso, tumeona hii mambo ya Linda Mwananchi.
Yes.
Caleb Amisi analeta mambo mingi sana. So before we start our conversation, the topic of today, because this is the one which is going to form the analysis of this basis. Tuliona jana Caleb Amisi,
Yeah.
kwa sababu tuliona wiki iliyopita Caleb Amisi alisema ya kwamba yeye kama wakina Sifuna wataungana na broad based government, kama wataungana na wakina Riggy G, wakina Kalonzo, ya alternative government, yeye atakuwa mahali pale.
Alternative government.
Na jana tena tumeona ameweza kufanya mkutano na Jimmy Wanjigi, anasema tena ana back Maraga, ati kama Sifuna atapewa presidential candidate au wataback nani?
Maraga.
Maraga. Before we start our topic of today, wacha tusikie kwanza Caleb Amisi vile aliweza kuongea. Unajua FJ Media ndio inakuwa kama sinema yote. Wacha kwanza tukuonyeshe vile Caleb Amisi aliweza kuongea.
Yeah.
Nimeambia Sifuna kama hawakupei kuwa rais wa taifa, wachana hii upuzi. Sisi tumesema sisi ni Sifuna uwe rais. Kama wewe si rais, wachana hii upuzi bwana. Hatuwezi kuwa tunafuata watu wa kabila, si ndio hiyo? Tunataka tufuatane na watu wa kabila? Hapana bwana, kama sio Sifuna wacha ikae, si ndio hiyo? Kama sio Sifuna wacha tungojee Caleb Amisi. Kama sio Sifuna tungojee nani? Sawa sawa. Sisi mimi siwezi kuwa napinga ukabila Saboti, alafu niende napatana na mtu wa ukabila tena, nitakuwa kiliko na kichaa. Sasa tunasema hao wazee wamezoea ukabila wote wa Sijasema hao wazee wamekaa, hao ni safi. Nasema wale wengine, sio hawa. Sawa sawa.
Umesikia vile Caleb Amisi aliweza kuongea?
Nimemsikia, nimemsikia.
Anasema yeye kama Maraga atapewa, kama Sifuna atapewa presidential candidate kwa Linda Mwananchi, eri akuwe deputy president wa Maraga.
Anaonekana Sifuna. Alternative government wa Maraga.
Wewe unaona namna gani? Because vile mara hii siku nyingine alisema yeye ndiye ameanza hii kitu, hii Linda Mwananchi, mara ama huyu Caleb Amisi anaweza kuwa mole ya serikali. Wewe unaona namna gani?
Mi naona Caleb Amisi ni kama mwanasiasa anajaribu kutafuta footing katika area za siasa, nyanja za siasa. Pia akuwe na umaarufu wake fulani, akuwe na ushawishi katika shughuli za siasa. Maanake ukimwona ni kama yuko pande hii mara pande hii. Ile wazungu wanasema you blow it hot, you blow it cold. So mara ingine anasema Linda Mwananchi ndio kila kitu. Kidogo amebadilika, anasema bila Sifuna kupewa tiketi ya president ama deputy president anahama.
ya president ama deputy president. Na tumeona tena anasema presidential candidate kama hatakuwa Maraga,
Kama hatakuwa Sifuna, afadhali ipewe Maraga.
Maraga akiwa deputized na Sifuna.
Na Sifuna.
Yes.
Yeah, lakini mimi vile naangalia kinagaubaga ni kama Amisi pia anajaribu kupeana options. Watu wasifocus tu sana na kina Kalonzo na kina Riggy G na hiyo timu wakina Matiang'i. Ni waheshimiwa ndio, tunawapatia heshima, ni wazee wa siasa. Lakini anajaribu kuonyesha kwamba Kenya pia ina viongozi wengi.
Kuna wakina Maraga pia wako hapo na kuna wengine pia wanaweza jitokeza. Ndio kwa maana nafikiria hata natafuta na wakina Maina Wanjigi ndio watafute Umaarufu na pia hiyo katika hiyo hali ya kupeana mielekeo pia anatafuta umaarufu.
umaarufu.
Labda pia ataonekana kama mtu mwenye ushawishi fulani katika timu ya Linda Mwananchi. Lakini mimi naona analeta machanganyiko mingi sana.
Na Bernard Ongeso, nikikuuliza hii Linda Mwananchi, kwa sababu mimi hii Linda Mwananchi mimi sijawahi ielewa. Hii Linda Mwananchi, wewe kama wewe, kwa sababu tulisikia wakisema ndio waweze kushinda Rais William Ruto come 2027, they must produce one presidential single candidate. Na vile mimi naona hii Linda Mwananchi na United Opposition, mimi sioni ikiweza kutoa one presidential candidate Because tunaona hapa kuna kambi mbili.
Kutoa mtu mmoja.
Kambi moja ni Uhuru Kenyatta, ile imebeba wakina Fred Matiang'i, Natembeya, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka huyu. Hii ni timu ya Uhuru Kenyatta. Riggy G amekuja na unajua pia Uhuru Kenyatta anatafuta umaarufu hapa Central because watu wanasema yeye ndio kingpin.
Na Riggy G. Mlimani.
Kwa sababu hata umesikia akiambiaga watu, mimi niliwaambia
2022.
2022 mambo itakuwa sawa. Sasa yeye pia anataka akuwe kingpin wa Mount Kenya,
Na hizi kwenda kupotelea kwa siasa.
Na tumeona pia Riggy G pale pale pia anataka kukuwa Mount Kenya kingpin, na hata amejitokeza sana kwa kali kasi sana, anataka kukuwa Mount Kenya kingpin. Wewe unaona hii United Opposition itaenda kuunite itoe presidential single candidate wa face William Ruto kama 2027?
Hapo ndio kizungumkuti iko. Hiyo ya kutoa mtu mmoja, hapo ndio kizungumkuti. Manake kuna ile selfish interests zitatokea kabisa na ile ego ya watu. Kuna watu watataka kuonekana wako chini. Kwa mfano vile naangalia Riggy G hatakubali kuonekana kwamba yuko yeye sio kingpin wa Central, na Uhuru Kenyatta pia hatakubali Riggy G ampandie akuwe yeye ndio kingpin wa Central, na hapo ndo mgawanyiko itatoka. Na Uhuru akiona Riggy G ni kama amekuja sana, nafikiri atawaondokea. Na mimi naona akiwaondokea ata play role ya kurudisha Rais William Ruto kwa kiti.
So kabla tujaendelea na mjadala, huyu ndo CEO Conspic Automobiles. Ulisema ile garage iko mahali wapi? Watu wa watazamaji waweze kuijua.
Conspic Automobile Garage iko Shimo la Tewa Road, Industrial Area. Na ukitaka services zozote za mechanical, bodywork, spray painting, engine work, yote tunafanyia hapo.
Na wakitaka kukupata wanafanya namna gani?
Na ukitaka kunipata unaweza kutafuta kwa namba yangu ya simu ya 0721 812597 na unakaribishwa sana.
So warudie wasikie hiyo namba.
0721 812597, hiyo ndio namba ya biashara.
Hiyo ni namba ya CEO wa Conspic Automobiles.
Conspic
Garage iko pale Shimo la Tewa Road, Industrial Area. So ule anasikia huyu ndo anatengeneza gari inarudi inakuwa mpya kama vile ilikuwa kutoka Japan. Huyu bodyworks nini, rangi nini, kila kitu spare anakuwekea original kulingana tu na kama ile vile unanunuaga nao gari. So tukirudi kwa mjadala, bwana CEO Bernard Ongeso, tumeona hata viongozi wa kutoka huko upande za Western wameweza kusema ya kwamba Edwin Sifuna ameweza kutosha nyadhifa ya kusimama kama Kuwa rais.
Correct. Ya kuwa rais.
Wewe unaona hii ni mapema kwa Sifuna ama unaona Sifuna aweze kuenda kusimama rais ama unaona ni mchezo ya town ama unaona yabaki tu kwa Senate ile yake alikuwa anapigania kiti yake ya Senate, because tumeona mtu kama Jalango MP wa Lang'ata ameweza kujitoza ya kwamba yeye anataka kiti ya Senate. Wewe unaona Edwin Sifuna aende hapo juu ama watu wanapatia Sifuna pia pressure ya kwenda kukua kiongozi wa hapo mbele? Because tunajua hata ndio ukuwe presidential candidate you must have big pocket. Na Sifuna vile tunamuona bado ana big pocket, so kuna anaweza fundiwa aweze kukua hapo ama Wanakenya watamchagua tu. Wewe unaona namna gani?
Hapo kuna tashwishi kidogo sababu ya akibaki kuwa Senate Then inamaanisha hata wai grow. Na opportunity comes once. Sasa pale amefika, kama ameanza kuonekana kama national figure, the only way out ni yeye kufanya nini? Ni yeye kusonga mbele. Either asimame kama president ama asimame kama deputy president. Huko mbele vile itafanyika, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini hana uwezo yoyote kama ni kusimama kama president, hana uwezo financially.
Because mimi najua 2027
Unless ajaribu ile game kama ya Obama. Ile unategemea wananchi ndio watakufanyia nini? Watakufanyia campaign na watakufanyia fundraising.
Lakini unajua Kenya hapa
Which is also, it is, yani it is also like 25 to 70% kubahatisha. Kuchangiwa na Wakenya pia sio guarantee. Sio guarantee sababu hali ya uchumi, na pia hata kama watu wanakupenda labda watajitokeza, lakini kutoa pesa hiyo inaweza kuwa mambo. Alafu pia vile naelewa pia mambo ya siasa sio tu watu kukupenda, kuna mambo mingi kwa uongozi. Lazima ukuwe umekuwa ndani ya system, umelearn kwamba system ina run aje.
Uko na network kwa manchi zingine.
Network yako, exactly, network yako, foreign networks, very important. Na lazima wakuwe pia washakuona kwamba mielekeo yako na mitindo yako, interest zao utazihifadhi ama utazijali. Bila hivyo unaweza pendwa tu, lakini labda hata system haijakutambua na pia foreign countries haijakutambua, then uta hit the rock hapo mbele.
So umeona bado, so kwa ufupi unasema wakati wa Sifuna ya kukuwa rais haijafika ama namna gani?
Naweza sema, siwezi sema haijafika, naweza tu sema anafaa kubahatisha, lakini either abahatishe kama mbele ama nyuma, lakini ajue ni kubahatisha. Si guarantee.
Si guarantee.
Sio guarantee.
So tumeona pia Francis Atwoli aliwakemea sana. Francis Atwoli akasema ya kwamba au vijana waende polepole, ya kwamba the next president atatoka Western na atakuwa Musalia Mudavadi. Wewe unaweza ona nini? Because tunaona watu kama wakina Francis Atwoli ndo wale viongozi tunajua wanaoletaga zile mabaraka kwa viongozi ya Waluhya, sababu tumeona hapo nyuma Francis Atwoli ameweza kuweka, aliweka Bukhungu 1, aliweka Bukhungu 2, na tunajua pale ndio watu wanawezaga kuamua. Lakini sasa hivi tumeona mrengo ya Sifuna ameanza kukuja na mrengo ingine ya one term. Tunaona anatembea anakuja pale na mrengo ya Tawe.
Tawe.
So nini nakulana hapo Western? Because tujui nini inafanyika.
Okay, historia ya Western ni kama hakujawahi kuwa na ile one basket, full basket. Ile kusema kwamba watu wako unified na kwamba hapa ndio mali kura yote itaingia. Haijawahi fanyika. Na sijui kama wakati hii they'll pull it through. Sijui kama wataweza kushikanisha hiyo kura yote pamoja. Na hatuwezi kudharau ushawishi ya watu kama Atwoli. Ni wazee, watu wamekaa kwa serikali miaka mingi na wana ushawishi mkubwa na bado pia wana uwezo wa kifedha. Na ukisikia anasema watu waende polepole, he's right, but at the same time pia he's wrong, because you can be right and wrong at the same time, which means ile maoni umetoa ni mzuri, lakini nayo wakati nayo imefika pia kitu fulani kufanyika. So wakati pia wa Sifuna kusonga imefika. Mudavadi has been there. He's a good man. Very polite guy. Lakini maybe siasa haitaki politeness. Siasa haitaki good people. Siasa inataka ruffians. Siasa inataka watu gangari. Unajua mtu ule ana go for it. Uletei kwa meza. Unang'ang'ania pia wewe. Unaona unatokea pia unapiga watu makumbo nini eh? Hapo ndio mahali tofauti iko.
Ya Sifuna na kina
Sifuna anajaribu jaribu ni kama ndio makumbo yake nini kung'ang'ania ni kidogo soft. Lakini ya ule iko slow sana. Sasa hapo ndo mahali Sifuna anashindia huyu nani. Hata ukiona Tawe. Tawe si unaona pia anakaa fujo fujo kidogo. Na sasa inataka hivyo. Sasa si kanisa. Ati watu wanaenda kutoa sadaka nini? Ati watu wanaenda kwa kusujudia Mwenyezi Mungu. Siasa ni kung'ang'ania power. Unasikia hata watu wanalilia power. Na power huwezi omba.
Ati wewe nipatie power. Power, you go for it.
Unang'ang'ania.
Unang'ang'ania, unaipigania, unaichukua. You go for the power and you grab it. You don't wait to be given the power. So, hapo ndio mimi maoni yangu naona vile iko.
Huo ni
Natofautiana na mzee Atwoli kidogo.
So tukirudi nyuma, kwa sababu hilo swali nadhani swali yetu ya mwisho. Kwa sababu tumeona pale ODM, tuliona party leader waliweza kusema hawasimamishi presidential candidate. Which means hao wanataka ku party leader amesema hao watasupport Ruto conditionally because ya mzee aliwawacha kwa broad based government. Broad based barter. Aliwawacha kwa broad based government.
Broad based barter.
So tunaona watu wa ODM au watu wata support serikali because hata tunaona vile maviongozi wa ODM wanaongea au automatically watasupport Ruto kama 2027. So unaona hii ODM, kwa sababu hii ndio swali yangu ya mwisho kukuuliza. Hii kwa sababu tumeona William Ruto ile kitu kubwa anataka sana ni kuinherit support base ya Raila Amolo Odinga. Because hata nilikuwa kufanya madadisi yangu kidogo, nilikuwa nimesikia ya kwamba support base ya Raila Amolo Odinga, if hata Raila Amolo Odinga angekuwa hajaaga dunia, William Ruto alikuwa anataka aungane na William Ruto aweze kuchukua support base yake iweze kumsupport come 2027.
True.
So ile swali yangu nakuuliza bwana CEO, na ndio yangu ya mwisho. Wewe unaona William Ruto ataweza kuchukua Professor Kithure Kindiki kama deputy president come 2027?
Hey, iko slippery. Hiyo mambo iko slippery sana. Manake vile umesema, tayari mlima ilienda. Mlima ilienda. Na hii support base ya
Wameru.
No, nasema hii ya Luoland. Hii ama niseme ya Nyanza. Hii ya watu wa Mulembe na watu wa Luoland. Ambayo ilikuwa ya marehemu Raila Amolo Odinga. Hiyo support base iko kwa mkono ya William Ruto. Ni yeye mwenyewe tu vile ataipanga, aicheze na aishikilie vizuri. Ibaki yake kabisa. Lakini so far iko kwa mkono yake. Hao wengine wakina Sifuna, wakina Natembeya, nani na wale wengine wanapinga pinga, hao wanajaribu kuitoa.
Na ni kama imeshindikana.
Itajulikana kama imeshindikana, lakini wanajaribu kuitoa. Lakini yeye anafaa aendelee kung'ang'ana kuishikilia. Maanake hiyo ndio itamrudisha kwa kiti. Lakini pande hii ingine so itambidi Kithure Kindiki kwa heshima, kwa heshima tu angewachia watu wa Western ama Nyanza hiyo kiti. Ndio wa solidify pande hii. Hii pande ingine sijui hata atajitetea, lakini ajaribu kumtafutia kura huko. Hiyo ndio kitu mimi naweza tusema kwa roho safi. Juu huko hata wakimwachia na wakose kupeana hiyo kiti pande hii ingine, itakuwa ni dhuluma kwa watu wengine ambao saa hii wanatoa support yote kwa nani? Kwa rais.
So for those people who have not subscribed to FJ Media, unaweza waambia nini?
Naweza waambia waende hapo wapige hiyo click hiyo button ya like na wa subscribe kwa FJ Media na waendelee kuwatch FJ Media throughout. Hapa ndio mali news moto moto iko.
Sinema yote So umesikia huo ni CEO Bernard Ongeso, tuliwaambia hapa kwa FJ Media ndio ukifeel unataka kufanya interview for free. Sisi tunafanyaga mtu interview for free. Ukifeel unataka kufanya interview for free, unanitumia text hapo. Ukishanitumia text mimi nitakufanyia interview for free na mambo yako sisi tunapeperusha for free. So FJ Media ndio ina control Capital City. So kama hujapiga subscription, piga subscription kwa sababu FJ Media ndio top level. So asanteni sana, Mungu awabariki, tuonane another video.